Habarini za saizi. Mnaendeleaje? Ninawaona mmejipanga kweli kweli. Marahaba sana, marahaba, marahaba. Hongereni kwa kazi. Nilikuwa napita hapa nikasema ninapoenda bungeni lazima nipitie na hapa. Hongereni sana. Hiki kijiwe chenu kinaitwaje bwana? Wawekee microphone hapa. Panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Pancha Boy mheshimiwa.
Kwa mtu ambaye hapafahamu hapa anaweza akapajuaje ukamuelekezaje hapa?
Hapa panaitwa Pancha Boy, tupo opposite na chuo cha CBE hapa.
Karibu na bunge. Hongereni sana. Sasa kama nilivyosema, hii ni serikali ya hapa kazi tu. Tunahimiza vijana waweze kufanya kazi. Hatupendi kuona vijana wakishinda kwenye mapurutebo, wakishinda mitaani, wakirandaranda huku na kule pasipo kufanya kazi. Sasa nyinyi hongereni sana kwa sababu mnafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani bwana?
Mimi ni fundi wa magari hapa.
Wewe ni fundi wa magari, na wewe?
Bana mimi ndo naipo hapa nahusika na matairi kuziba, kubadilisha, ndo kazi yangu.
Na wewe pale?
Pacha kuziba.
Pacha, na wewe hapo?
Na mimi nipo hapa nahusika, kuna matairi hapa.
Pamoja na wewe.
Na mimi pia kiongozi nipo hapa kushughulika na matairi pia.
Hongereni sana. Nimependa sana kuona vijana wakiwa wanajishughulisha. Hawa ni vijana ambao tungeweza kusema ni maendisamu boy kwa kweli, si ndio? Ama ni uongo ndugu zangu? Hongereni sana kwa kuchapa kazi. Hongereni kweli kweli. Sasa nani kiongozi wenu hapa atuambie changamoto chache mnazokumbana nazo? Karibu.
Nashukuru sana bana. Kwanza bana mheshimiwa, changamoto kubwa bwana.
Simama tu, simama.
Tusome kabisa. Changamoto kubwa bwana mheshimiwa, changamoto kubwa umekuwa ni wewe mwenyewe bwana. Kwa kweli umetupa changamoto kubwa sana. Kwa mfano zamani watu tunatoka majumbani, unarudi mjini, unatoka nyumbani, unakuja mjini, hauna shughuli lakini unarudi na hela. Lakini sasa hivi bwana una kazi lakini bado ukipata hela yenyewe ni shughuli vile vile. Kwa hiyo umetupa changamoto, umetufanya tunajituma, tunafanya kazi kwa bidii ili tuipate pesa. Hivi hamna pesa za shortcut mheshimiwa. Kwa hiyo inabidi ukupata pesa ni ufanye kazi kweli kweli yani. Zile shortcut sasa hivi hamna. Kwa hiyo tunashukuru sana. Umetufanya tunaishi maisha ya usawa sasa hivi mjini hapa. Sawa bwana, lakini changamoto nyingine kubwa bwana ni mitaji ya kazi kwa vijana kama hivyo, au sio bwana? Unakuta kwa mfano kama sisi wanafanya kazi za kuziba pancha, lakini bado tunaupungua vifaa vingi sana. Sasa hivi dunia inabadilika, kuna teknolojia, watu wanafanya kazi kisasa zaidi. Unaona vile vifaa, kuna vifaa vya kubadilishia matairi, au sio bwana? Vifaa vya kufanyia kazi zetu vingi vya kisasa, tunakuwa tunafanya kazi kilokoloko, kizamani zamani sana. Hatuendi na kasi ya sasa hivi, au sio bwana? Na wewe mwenyewe kama mheshimiwa una support sana viwanda, sisi tuna hesabu kama kiwanda kidogo.
Hiki pia ni kiwanda.
Hichi pia ni kiwanda, kwa hiyo unahitaji vifaa ambavyo vinaweza vikatuwezesha tukafanya kazi kwa usasa na kwa haraka zaidi, kwa kuokoa muda zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa sana sana ni vifaa tu mheshimiwa. Na vifaa vyenyewe kuvipata maana inabidi tuwe na mitaji. Sasa mitaji jinsi ya kuipata, au kama kuna sasa asasi ambazo zinajihusisha na kutoa mitaji, bado hatujajua na tufanye nini mpaka tufike huko. Unaona watu hawatufikiri kutupa labda kutupa elimu ya jinsi gani tunaweza tukafika ili tupate mikopo sisi kama vijana, ili sasa tununue vifaa tufanye kazi mheshimiwa. Bwana.
Hongera sana bwana. Umesema unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Emmanuel bwana.
Tena hebu nipe na mkono bwana Emmanuel.
Naam bwana.
Hongera sana Ima.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kwa hiyo kikubwa ungetamani pia masuala ya mikopo ya vijana na nini iweze kufika mpaka huku chini.
Vijana itufikie huko. Bwana.
Mnafahamu kwamba serikali inatenga hela kila mwaka kwa ajili ya mikopo ya vijana.
Tunasikia sikia tu kwenye vyombo vya habari, tunasikia sikia kwenye vyombo vya habari, lakini sasa hatujui tunawezaje kuipata hiyo mikopo bwana.
Sasa nataka kutoa maelekezo. Waziri Mavunde ambaye ni waziri wa vijana, ajira na kazi, ninakuagiza mara moja kuweza kutembelea katika hili eneo hapa na uje utoe elimu mahali hapa kuhusiana na mikopo ya vijana na wajasiriamali. Ndugu zangu, serikali inatenga hela kila mwaka ili kusudi vijana pamoja na wajasiriamali ndogo ndogo muweze kujiajiri. Lakini wale wachache ambao wamekuwa wakizipiga hizi hela, ndio maana tunasema hao tutalala nao mbele kwa mbele. Lakini pia ndugu yangu umezungumzia swala la changamoto ya kimapato. Katika kipindi kilichopita watu walizoea kuchukua fedha kwa kutumia migongo ya haramu.
Bwana kweli.
Wengine walikuwa wanawinda tembo wetu, wengine wanaharibu miundombinu zetu, wanajimilikisha fedha. Lakini kwa sasa tumesema ni lazima tuchape kazi, si ndio bwana nani?
Hapa kazi tu, hapa kazi.
Hapa kazi tu. Sasa kwa hiyo lazima uweze kugangaruka, uweze kuinama na kuinuka, ndipo fedha inavyoweza kupatikana. Kwa hiyo kwa hilo nitake kuahidi tu kwamba ninatoa maelekezo kwa waziri, ananisikia hivi sasa, waziri wa vijana. Lakini kama hiyo haitoshi, pia ninatoa maelekezo kwa RPC Muroto hapa Dodoma. Hakikisha vituo kama hivi hakuna kuvifungia, waache wafanye Na bila shaka ni RPC mzuri na mnafanya naye kazi vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo neno la mwisho kabla sijaondoka, nani mwingine angependa pia kuzungumza?
Kuna vijana wenzangu hapo kama na lolote hapo wanaweza wakasema.
Nani mwingine angependa kuzungumza kabla sijaondoka? Jambo lolote. Pelekee microphone yako. Ulisema unaitwa nani bwana?
Kwa jina mimi naitwa Buto Evans.
Changamoto ya kwako ni ipi bwana?
Changamoto ya kwangu naweza nikasema ni zile alizozitaja kiongozi wangu, ni hizo. Yaani kikubwa ni hicho, wengi tunalilia hilo kiupande wa kazi yetu sisi. Na sijui nisema, yaani hivyo tu mheshimiwa.
Hongera sana. Hilo ndio jambo kubwa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo hilo ndio la kulifanyia kazi.
Amini.
Hongera sana.
Shukrani.
Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kama vile ambavyo nilivyosema, leo niliweza kupita katika ile eneo. Umesema panaitwa nini?
Hapa CB hapa.
Tena njoo karibu tukae pamoja hapa.
Mheshimiwa.
Sogea kabisa tupige picha na pamoja kabisa hapa.
Bana. Bana.
Sasa leo nimetembea hapa katika ile eneo ambalo umesema
Hapa panaitwa Pancha Boy.
panaitwa Pancha Boy. Na mimi nataka kutoa rai kwa sababu ile eneo liko karibu na bungeni. Magari yote ya bunge yanapoharibika yaje kutengenezwa mahali hapa.
Kweli kabisa.
Kama ni mambo ya pancha waje kutengeneza hapa. Kama ni mambo ya matairi waje kutengeneza hapa. Nilisema hii ni Tanzania ya viwanda na hiki ni kiwanda.
Kweli kabisa.
Ndugu zangu, mpaka leo tuna viwanda takriban zaidi ya 3000. Viwanda vikubwa pamoja na vidogo. Hiki nacho ni kiwanda. Baada ya kusema hayo sasa, ndugu zangu, nikushukuru sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.